Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika chama kinachosimamia mpira wa miguu nchini Senegal ni kuhusiana na chapisho ambalo chama hiki cha soka kimeweza kulichapisha kupitia ukurasa wao wa Instagram, ukurasa wao wa Twitter, ikiwa ni kuelekea mwishoni mwa mwaka 2022. Tunakwenda kuitazama nchi ya Senegal kwa sababu ni nchi ambayo kwa upande huu wa bara la Afrika inaongoza kutoa vipaji vingi vya wachezaji, na tumebahatika katika nchi ya Tanzania kuna Msenegali mmoja ambaye anacheza katika nchi yetu, ambapo tukienda kumwongelea Msenegal huyu ni Pape Ousmane Sakho ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba mnamo msimu wa mwaka 2021 2022. Siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa chama kinachosimamia mpira wa miguu nchini Senegal, yani Football Senegal, wameweza kumposti Pape Ousmane Sakho akiwa ameshikilia kiatu cha dhahabu, alafu kwa chini wakambatanisha na ujumbe unaosema hivi: 2022 draws to an end. Even the highest goal of the year wanted to be Senegalese with the performance by the Pape Ousmane Sakho that is involved to Simba in Tanzania. Hashtag Senegal, hashtag Pape Ousmane Sakho. Ujumbe huu umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili unamaanisha kwamba mwaka 2022 unaelekea ukingoni. Even the highest goal of the year, wakimaanisha kwamba chama hiko cha soka kimeweza kulipitisha goli la Pape Ousmane Sakho ambayo alifunga katika mchezo wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli hilo limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora la mwaka katika nchi ya Senegal. Kwa hiyo Senegal yote kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani na nchi na ligi ya nje, basi goli la Pape Ousmane Sakho limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora la mwaka nchini Senegal. Tunamshuhudia Sadio Mane alichezea Liverpool, kaichezea Bayern Munich kwa sasa, lakini hajaweza kufunga bao zuri kama ambalo ameweza kulifunga Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo chama cha soka cha mpira nchini Senegal kimeweza kulichagua goli la Pape Ousmane Sakho kuwa goli bora la mwaka 2022, na ikumbukwe goli hili liliweza kumpa kiatu cha dhahabu mchezaji Pape Ousmane Sakho, na mpaka sasa ndilo goli bora la Afrika, yani goli bora la Afrika kwa sasa ni goli la Pape Ousmane Sakho. Ikumbukwe aliweza kubeba kiatu cha dhahabu, na goli hili alifunga katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ambapo alifunga kwa mtindo wa acrobat ama tiki-taka, akipokea cross safi kutoka kwa mchezaji Shomari Salum Kapombe, na goli hili limeweza kumfanya Pape Ousmane Sakho kuweza kutambuliwa na chama kinachosimamia mpira nchini Senegal. Tunamshuhudia Sakho kwa sasa anahusishwa kuitwa katika senior team ya Senegal, yani kuna uwezekano kukitokea mashindano ya Afrika hapa Pape Ousmane Sakho akaitwa, kwa sababu tunamshuhudia sasa hivi chama hiki cha soka mara kwa mara kinamposti Pape Ousmane Sakho. Ndio hivyo, nao pia wameweza kulichagua goli hili la Pape Ousmane Sakho kuwa goli bora la mwaka nchini Senegal. E bwana, kama ni mwana Simba, taarifa hizi za Sakho kutoa tuzo ya goli bora la mwaka nchini Senegal umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.